Africa Connect ilizinduliwa mwaka wa 2022 na wakulima wa mpunga kati ya 83,000 ambao wamejiunga na mpango huo wanaendelea kunufaika na huduma za kifedha, upatikanaji wa mbolea bora, huduma za ugani pamoja na soko la uhakika kwa mazao yao. Kwa mwaka wa 2022, zaidi ya takriban bilioni 1.1 ilitolewa kama mkopo wa pembejeo kwa wakulima 1400 kwenye mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Morogoro. Tayari tushaanza kutambua wakulima wengine wapya kwa mwaka huu wa 2023 katika mikoa mingine yote. Kutoa bima ya mazao kwa wakulima wa Tanzania ni hatua kubwa kwetu tunaposhughulika kuwawezesha wakulima kupata riziki yao na kulinda usalama wa chakula. Kwa kujiunga na Africa Connect, kampuni ya Jubilee Insurance inaongeza msukumo wa kufanya kilimo Tanzania kuwa thabiti na chenye fedha. Kwa mafanikio dhahiri yaliyopatikana mwaka wa kwanza, mpango wa Africa Connect utatanua wigo na huduma zake kwa wakulima wengi zaidi mwaka huu. Hivyo tunao furaha kutangaza leo kuwa mbali na wakulima wa mpunga mwaka 2023, Africa Connect itawaorodhesha wakulima wa mahindi, kahawa, viazi, bambata na alizeti.
Kwenye upande wa majanga hapa sasa ndo unakuja kuangalia hii bima inakinga vitu gani. Kwamba ukiangalia kuna ukame. Kwa mfano ukiangalia mwisho wa mwaka jana tume experience ukame, si ndio? Na sasa hivi kuna baadhi ya maeneo kuna mvua nyingi. Haya ndo majanga ambayo tunayazungumzia. Kwa hiyo bima hii itamkinga mkulima endapo atatokea amepata majanga ya ukame, majanga ya mvua iliyozidi kupita kiasi ikaathiri mimea yake. Lakini hatujaishia hapo, kuna majanga ambayo ni magonjwa yasiyoweza kuzuilika pamoja na wadudu. Kuna majanga ya upepo. Kwa hiyo ukija kuangalia muunganiko wote huu ni muunganiko ambao majanga haya yakitokea yatamrudisha nyuma mkulima. Ndio maana Equity Bank pamoja na YARA wakasema hatujatosheka, tunahitaji kampuni ya bima ya Jubilee kuweza kuangalia ni namna gani inaweza ikawafidia wakulima endapo watapata majanga kama haya kwenye uzalishaji wao.
I applaud YARA for organizing this, and we are very excited to join the AfriConnect partnership to shield farmers from the losses occasioned by natural calamities by offering them crop insurance. And we feel that once they have the insurance cover, they will have peace of mind and they will be able to do their farming business with more confidence. So we wish all the best to both the Managing Director of YARA and the Managing Director of Equity Bank, and we hope that this will be a fantastic success. Thank you.
Kwa hiyo wakati mwaka jana tunazindua hii program, tulikuwa partners wengi na nashukuru YARA waliweza kutuchukua sisi benki ya Equity kuwa partner pekee kwenye mpango huu wa Africa Connect ambao tumejiwekea malengo kufikia wakulima zaidi ya milioni 1 itakapofika mwaka 2025. Kwa hiyo nashukuru Mungu leo tumefika hatua nzuri. Sisi kama benki ya Equity, kikubwa ambacho tunafurahia ni kwamba yale mapinduzi ambayo tumeyafanya kwenye kilimo, tumeweza kutoa mikopo midogo midogo kwa vikundi vya wakulima na wakulima mmoja mmoja, ambayo imewasaidia kupata mbolea, kupata pesticides kwa ajili ya kukinga mazao yao na wadudu. Na katika mpango huu kikubwa ambacho kimeweza kuwa ni mafanikio, wakulima wameweza kupata mbolea kwa wakati mwafaka, kwa bei nzuri, na wakulima wengi ambao walikuwa hawajafikia mfumo wa kibenki wameweza kufikia mfumo wa kibenki kwa njia rahisi, kwa gharama nafuu. Kutoka kwenye kulima ekari chache wameweza kulima eka 5 mpaka eka 20.